Chelewa kufika, sisi tutakuwa hatuna shughuli naye, lakini guess what, Mungu amesaidia, yani amejitahidi kidogo.
Hatuna cha kufanya. Ana Mungu mkubwa sana. Sana.
Ana dakika zake kadhaa hapa za kusema nasi na mambo atakuwa mazuri sana. Ni aje isemeja?
Mambo vipi?
Safi kabisa, uko vizuri?
Niko vizuri, poleni sana.
Asante sana jamani. Sikukuu kwako zinaendaje?
Pole. Mungu anatustiri, sikukuu inaenda vizuri.
Oh yeah.
Yes, nafikiri ni sikukuu ya wote.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi excitement ya sikukuu bado ipo? Kwa sababu zamani sikukuu haulali, unatamani pakuche haraka uvae nguo yako ya sikukuu, lakini siku hizi kama vile au kwako imekuwa vipi?
Yeah.
Au vipi unasherehekea sikukuu?
Kwa upande wangu mimi sasa hivi sikukuu imekuwa ni kimtihani kusherekea kwa sababu siku zinapofika za sikukuu sisi ndo tunakuwa waburudishaji.
Yeah.
Unajua? Kwa unajikuta anafika sikukuu wewe unatamani na wewe ukae na watu hule ufanye nini unajua.
Ndio.
Lakini sasa unakosa, inabidi uende huko Mashinyanga, si mara uende Arusha. Kwa inakuwa ni mtihani.
Lakini oh yeah, lakini pia na kukutana na familia, kuonana nao, ni muda gani ambao ni mzuri sana kwako kukutana na familia yako na wenyewe kukufanyia evaluation like Meja, hapa ulipofika basi kuna kitu ufanye?
Yaani hii mara nyingi huwa tunakutana katikati ya wiki.
Oh yeah.
Kwa sababu kila inapofika weekend sometimes tunakuwa tuna booking. Kwa hiyo ukiwa uko kwenye booking halafu tena huwezi kuacha kwenda kwenye kazi. Lakini siku ambazo tunakutana sana na familia ni kuanzia labda Jumanne mpaka Alhamisi.
Oh yeah. Meja Kunta yuko hapa jamani, amekuja kututembelea leo. Mambo ni mengi, vitu ni vingi, story ni mingi, lakini tutazifanya ziwe katika namna fulani hivi ambayo ni ya uchache ili tuweze kufanyaje kupatana.
Yeah, tajiri.
Mimi ninachofahamu Meja Kunta kama alikuwa na mwanya hivi.
Hey.
Maokota amekuwa mengi sana.
Kautoa na kwambia.
Hivi ulikuwa unakukera?
No.
Au ulikuwa unakukosesha babies? Unajua kuna namna fulani hivi unataka ujipate.
No. Hapana, hapana, hapana.
Yeah.
No, ni katika moja ya kuchange muonekano.
Yeah.
Kama umenote, mimi ni mtu ambaye napenda sana kujiupdate kila siku.
Yes, safi.
Ukiangalia nakuwa sometimes unakuta niko na Madrid, sometimes niko na low cut.
Yeah.
Ni mtu ambaye napenda kubadilika badilika.
That's really good.
Yes.
Kwenye game sahi nani kaletwa azibe nafasi yako?
Mi noma.
Yani kuna nani ambaye unamuona huyu amekuja kwamba tunajua kwenye Bongo Flava kwamba huyu aliletwa kwa ajili ya kuondoa nafasi ya fulani.
Mimi oh.
Meja.
Mi noma. Hey, mi noma sana.
Eh?
Mi ni noma.
Oh yeah.
Hey, noma sana. Yeah, sio nimejipanga, mi noma.
Yani noma, hebu tueleze kwa sababu watu ni wengi.
Yes, kwa sababu mimi no, mimi ni noma.
Unoma wako unauamini uko kwenye nini?
Jamani, wewe tangia umeanza kumjua Meja mpaka leo.
Unajua siku hizi ni mambo ya kujimwambafai.
Sio no.
Yaani unaweza ukawa umefanya kitu tunafahamu uwezo wako, lakini kutishia watu kwamba oya mimi ni noma, hebu umesikia hii, umeniona nimefanya hivi.
Mimi sitishii, mimi sijawahi kutishia, sitishii, sijawahi kutishiana na mtu, sitishii.
Yeah.
Lakini wewe utatishika wewe na mikazi zangu ambazo unafanya.
Disemba 11. Ilikuwa ni Disemba 11 ulipost ulisemaje? Nasikia kuna watu wananiwinda. Wamesahau mwaka juzi mtoa roho aliniwinda akanikosa. Wataniweza kweli? Hapo chini yake ukaandika hashtag, unajua ukaandikeje?
Yeah.
Hashtag yake akaandika Illuminati.
Illuminati.
Aliandika Illuminati.
Illuminati.
Maana kuna Illuminati ile ya Kifrimaso na kuna Illuminati anaujua yeye. Wanani
Atatuambia.
Ni Illuminati huo.
wanakuwinda hao? Kina nani wanakuwinda?
Mimi nawindwa sana na watu wengi. Kwenye kazi mpaka nje ya kazi. Unajua ukishakuwa unafanya vizuri au ukishakuwa uko kwenye nafasi nzuri, huwezi kukosa maadui.
Yeah. Ni kweli.
Maadui wanajitokeza from nowhere. Sometimes kuna wale ambao tunawajua huyu ni adui yangu, lakini kuna wengine humjui kama yeye ni adui yako.
Ni kweli. Yeah.
Kwa kuna watu wengi, kuna vitu vingi tunakutana navyo kwenye kazi, hasa pale ambapo tunapokuwa tumeonyesha kwamba sisi tunafanya kitu fulani. Kwa watu wengi unakuta wanaingia hapo ndani kuja kutiatia figisu na nini, yani mambo yanakuaga kuaga mengi, hususan pale anapohitaji kufanya kazi, aidha kutoa project au nini. Utakuta kuna kelele kelele nyingi zinaanza kutokea mara hivi Meja sijui lelelele au ko. Wanatamanigi sana yani waone kama Meja amekaa pale, lakini ndio imeshakuwa yani. Kwa
Haiwezekani.
Wewe umewatambua?
nawajua.
Kwa majina.
Mtaje mmoja.
Siwezi kuwataja.
Kwa nini?
Unajua kwa majina, kwa rangi zao.
Unajua mlaa mbaya umpige akiwa hajijui kama unampiga.
Ashangaa tu anapiga, nimekosea nini?
Yaani anaona kama hujamstukia.
Oh yeah.
Yeye akikaa anaona kama ngoja nimfanyie. Kumbe wewe ushajua. Kwa hiyo unajiepusha na ile mitego yake. Lakini yeye mwenyewe anahisi kama wewe haujajua kama yeye ni mbaya wako. Kwa hiyo anaendelea kufanya vitu vyake, anakuwa huru.
Yeah.
Ukimfanya ajue, ana escape. Aidha anaweza kajua kama ukashajua, okay, huko mimi simuwezi, akakusanya kundi lingine wakaja wengi wakakupiga. Yeah.
Oh yeah.
Posti zako zote za Disemba ni za kuvimba vimba, ni kuwatishia tishia watu.
Stishi.
Siku nyuma kabla ya tarehe 11 na kuna maana siku tarehe 10 ulipost tena ukaandika siku zote niko bora.
Stiki uwezo miaka 100, sijui nini nini, ukaweka Meja Power,
Au ana
Yeah.
nini nini.
wasiwasi na nafasi
Ni kama
Me.
yake.
yani hizi siku kadhaa hizi kama kuna watu wanakutetemesha.
Kuna no.
Alafu una wasiwasi hivi.
Mimi no. Mimi unaona mimi, yani sio nisemaje. Mimi ni mimi. Yani nimekuwa hapa almost miaka 5 sasa.
Yeah.
Sikuwahi kudrop, sijawahi kutikisika, sijawahi kukosa hit song. Yani kila mwaka mimi nafanya bora zaidi.
Hakika.
Kwa ni mimi yani. Yani huo ni Meja. So nina haki ya kuwa proud kama wengine wanavyokuwa proud. Meja Power, si wengine kuna Bad Nation, bad boy. Unaelewa?
Yeah.
Kuwa proud ni moja ya kusherehekea kile ambacho unachokifanya. So me I'm proud.
Sasa. Oh yeah.
Na mimi ni shabiki yangu. Yaani mimi mwenyewe ni shabiki, najishabikia. Yeah.
Safi, inapendeza.
Yeah.
Kuna lines nyingi ama ngoma nyingi sana za Singeli.
Yeah.
TikTok yani ndio sehemu yake ya kuvimba. Yani lazima
Si ndio?
Yeah.
mistari itaenda kutokea huko.
Bwana.
Utakutana na videos, clips hivi. Mimi nataka nifahamu kuna siri gani kati ya muziki ya Singeli na TikTok?
Oh, TikTok tofauti ya TikTok na muziki wa Singeli.
Yeah.
TikTok ni mtandao ambao uko na design kama Facebook.
Okay.
Kuna watu ambao ni rahisi kufungua kule mtandao kuliko ni kujiunga, ni rahisi kujiunga kule kuliko kujiunga kwenye labda Instagram.
Yeah.
Kuna wale watu wa mbali wa chini. Ukiangalia TikTok watu ambao wanaji TikTok sana ni utaona video zao hazina quality nzuri.
Hazina quality. Yes.
Yes, mic. Yani unaona kabisa zinaganda sometimes. Unaelewa?
Yeah.
Ni wale watu fulani ambao tulikuwa tunaona zamani Facebook. Kwa ni watu wa chini sana ambao wako kule. Singeli iko chini sana. Yaani ni mziki wa mtaani sana.
Taa kabisa.
Kwa ndio maana kule unakuta clip ni nyingi sana kwa sababu wasanii wengi wa Singeli kule unaweza kukuta kule kuna mtu ana hit kuliko Diamond.
Yeah. Kweli.
TikTok. Kuna wasanii wa Singeli wanafanya vizuri kuliko sisi. Lakini TikTok ambayo ukikuta nyimbo yake, ukikuta kwenye huku mtaani huwezi kukutana nayo, au unaweza siku ijayo kuisikia hata siku moja.
Yeah.
Lakini ukiingia TikTok ukiclick pale unakutana na video labda 20,000. Unajiuliza huyu imekuwaje? Kwa TikTok na Singeli zinawiana kwa sababu ya crowd.
Muziki wa Singeli, yeah.
Crowd ya Singeli ni ile ya kutoka chini kabisa street.
Oh, yeah. Street.
Na TikTok watu wengi ambao wanaupendelea, sidhani kama ni mtandao ambao ni uko cheap kwa bando yake.
Awa.
Ni uko juu zaidi.
Ule ni inapeperusha.
Yes, lakini kuna watu wa chini ukimwambia Instagram, anaiona Instagram.
Yeah.
Unaelewa?
Sasa.
Yeah.
Kwa kuna difference fulani hivi ambayo imetengenezwa. Jackie, ulikuwa utasema vipi?
Yes.
Natamani kufahamu wasanii wa Singeli ambao unawasikiliza. Yaani umewasikiliza sana kwa mwaka huu, pamoja na kwamba hawakutishi lakini
Yeah.
Umewapa sikio.
umewasikiliza bana.
Mimi napenda kusikiliza music. Mara zote nimekuwa sio mpenzi sana wa muziki wa kusikiliza wa hapa binafsi yangu. Napenda sana kusikiliza muziki ya nje sana, tena hasa piano nazisikiliza sana.
Oh.
Na nazijua sana, inawezekana kuliko nyimbo nyingi za hapa.
Okay.
Lakini wasanii wengi ambao nawasikiliza hapa hususan wa Singeli, namsikiza Tamimu. Tamimu ni msanii bora sana kwangu mimi. Namsikiza Isimani, ni msanii bora sana kwangu mimi. Namsikiza D-Voice, ni msanii mzuri sana kwangu. Namsikiza MC Zo, yes, ametoa album juzi hapa, ndo nilidownload yote nikawa nasikiza ngoma zake. Kwa nasikiliza ngoma za wasanii wengi wengi tu hapa.
Si ndio? Wewe ukisikia neno mganga wewe unaelewa nini?
Yeah.
Ni mganga nimekuja kwako.
Maambia neno ukisikia mganga unajua mganga nimekuja kwako.
Mganga nimekuja kwako, sina kuja kukutengeneza. Mganga ni mtu ambaye yeye yuko kwa sababu ya kutibu, ni mtabibu. Kwa hiyo inategemea wewe umeenda, ukisikia mganga umeenda kufanya nini.
Si ndio?
Ndio.
Basi mimi niliconnect dots nikaona kama promo yako kama imeenda nje ya ratiba hivi kwa sababu kwenye project zako ambazo ulipanga utoe mwaka huu kuna ngoma yako pia inaitwa Mganga.
Inatoka kwa bahati mbaya zimeingiliana. Unajua hapa kati nahisi kama watu wanahisi kama nina hasira. Kwa nikaona ngoja hem niwaacheni kwanza.
Hasira.
Niwape kagap tena niwaongezee siku.
Si ndio?
Msije mkahisi kama hapana.
Sio kwamba mganga labda promo yake ndio itakayoianza hapa kati unaposema watu wana utani na vitu kaa hizo.
Mganga inakuja tarehe 5 Januari.
Au ya mwakani, okay.
Yaani si, yani hatupoi. Januari tunapinduka. Tukipinduka afu tunaipa siku 4 tunapinduka na video ya Hasani. Yaani hapo tukikaa baada ya wiki tunapinduka tena video ya mganga. Yaani ni mawe.
Mbona sasa hivi kama uimbaji wako unaamua kuwakoromea watu, sijui wamekukwaza pahala.
Yes.
Kuna mkwazo Mahala.
No.
Umeelewa? Oya we.
Wazo mahala.
Oya we. Ni nini hiyo? Kwa sababu kuna muda wakati ambao wewe ndo ulikuwa unatoka unakuja kwenye game, kwenye singeli, ulikuwa umeshajitafutia mashabiki wako, yani watu ambao walikuwa wanapenda singeli kupitia kile unachokiimba.
Unajua? Yeah, of course. Of course, of course.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilianza kuipenda singeli kupitia wewe, kupitia ile ngoma ya mama.
Of course. Of course.
Unajua unaambiwa singeli hapo ukisikia mbona kama bongo flavor fulani
Of course. Yeah.
Ndio.
unalisikia, unajua kumbe singeli.
Yeah.
Umekuja umechange sasa hivi unaweza kutufokea, unaona kama Meja vipi tena?
Unajua kila msanii mkubwa anakuwa na option.
Yeah. Sawa sawa.
Yaani kila ukitaka so msanii tu, kitu chochote kikubwa kina option, yani kina mizizi mingi sana ambacho kinamsimamisha yeye kuwa pale. Kuna aina nyingi sana za kujikamilisha wewe kama artist. Unaweza ukafanya ukatafuta mfano, kama nikitoa mfano labda uchekeshaji, mtu kama Joti.
Yeah.
Joti ni mmoja lakini ana pande tatu I think.
Yeah.
Mzee, mama,
Yes. Kuna yes. Yani anajitafuta njia ya kujikamilisha ili atosheleze mashabiki zake kwenye kila side.
Kiboga. Hakika.
Kwa mimi zamani ilikuwa inanitesa sana kwa sababu nilikuwa mimi naimba automatically, mimi ni mwimbaji. Shida ambayo ilikuwa inanitesa sana ni msanii ambaye napata show nyingi sana za kwenye concert, zile za crowd kubwa zile. Sasa mimi uimbaji wangu huwa naimba sana melody sana, mamamu nini, ambazo wasanii wote tunaona Bongo Flava.
Yeah.
Unajua kwa nini Bongo Flava wanatumia sana singeli sasa hivi?
Yeah.
Ni kwa sababu kuweza ku manage ile audience. Audience inataka vibe.
Hakika.
Ukiwa na nyimbo za kuimbika sana, unakosa ile vibe. Ukimwona msanii mwenzako ambaye anaamsha kapanda,
Kazi nayo.
unaelewa inakuwa hiyo ni kwa wasanii wote dunia nzima.
Kazini kuna kazi, yeah. Sawa sawa. Yeah.
Ndio maana unaona hata kaka zetu hawa kina Ari, unaona wanajipindua. Unaona Ari sasa hivi anapiga hadi piano.
si ndio?
Yote anataka tu kuchukua watu wake. Mimi nilifanya demo wangu for fun.
Sawa sawa.
Yaani nilikuwa tu na mood, nikajaribu kufanya kama nafoka, hebu watu wamsikie Meja huyu. Nimefanya vile, hey, nikaona imehit. Nikaona okay, kumbe hii sound inaweza kafanya vizuri. Nikiingia kwenye show na ua kwa ile ile ngoma watu wana vibe. Kaona okay, hii ni sound nzuri. Nikajitwist nimewekea tena Hasani.
Na
Utakuja kumuuliza kuhusiana na Hasani. Naomba tuianze saa ya tatu.
si ndio? Sasa Hassan lazima tuje tumjue vizuri.
Naomba tuianze saa ya tatu. Yani kwenye saa ya tatu Richi, tuna dakika 5 tu za kuwa na Meja. Tafadhali sana. Dakika 5 za kuwa na Meja hapo ulipo, endelea kuenjoy, endelea kusikiliza EastAfricaRadio. Na tuko na Meja Kunta kwa siku hii ya leo.
Utawaua.
Oya we. Oya we. Oya we. Mushizo shika we. Oya wauni ni wape story ya Hasani. Oya wauni ni wape story ya Hasani. Hasani huyu huyu Hasani mtoto wa jirani. Juzi kati kafumwa na mke wa jirani, kufa au kubakwa, kaulizwa achague nini. Hasani amepona, anauliza amefanywa nini? Nauliza amefanywa nini? We we wauni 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 we sema Mushizo, oya we oya we oya we Keni shika we. Dada kaomba lifti kakaa siti ya dirishani, kaomba lifti anaenda Sinza madukani, cha kuchangaza anataka ashuke njiani, na kwenye gari nilikuwa na 50,000, anataka kushuka na hela yangu sioni. Na wauliza wauni nimfanye nini? We we wauni nimfanye nini? We wauni wauni we sijasikia. Oya we oya we oya we oya we.
Wauni sio watu wazuri. Wanaulizwa ushauri afanye. Ulikuwa unataka kusema nini Hasani?
Nilikuwa nataka nimuulize kitu kimoja.
Yeah.
Yeah.
Huyo Hasani ni nani na yuko wapi na anaishije?
Asani ni mwana fulani tu wa mtaani.
Oh yeah.
Yeah, ni mwana fulani tu ambaye anapenda sana madem za watu, anapenda sana vitu vizuri.
Ndio.
Yeah.
Na amekuwa na matukio yake, ana matukio yake personal.
Kwa namna moja.
Yeah, anajitegemea yani.
Jamani. Oh yeah.
Yuko mwenyewe kabisa.
Si ndio?
Okay.
Yeah.
Sasa mimi nafikiri kwa sababu ya washikaji zetu wa hip hop tumekubaliana kwamba kabla ya tarehe 10 Meja Kunta atashuka sayarini
Yeah.
Okay.
tuzungumze kinaga ubaga.
Safi.
Kabisa, kabisa.
Ila itakuwa ni vibaya sana washikaji zangu wa mitandaoni nisipowaletea swala lao waliokuwa wanalisubiri.
Okay.
Baada ya Tunda kuachana na Whozu,
Ah, kwa kweli ungetusimulia.
alidate na wewe hapo.
Ndio.
Si ndio? Baada ya Tunda kuachana na Whozu alidate na nani?
Yeah.
Na Meja Kunta.
Hakika.
Kuna clip moja iko mtandaoni Whozu amesema kwamba yeye mwenyewe alishtushwa kuona kwamba ameshaachana na Tunda ghafla tu, unajua zile.
Ndio.
Alafu anakuja kukutana na clip ya mpenzi wake mpya na Tunda, wameshuti, wamevaa nguo zake.
Mhm. Ah ah.
Oh.
Wanangu wakawa wanazungushia. Kwa hiyo Meja alivaa nguo za Whozu kuna Tunda. Utaratibu gani huu?
Taratibu gani?
Oya we.
Oya we.
Ipoje hiyo mzee wangu? Watu washikaji zangu wanaotusikiliza sasa hivi wanataka majibu tafadhali.
Ile ngoma kali sana nilikuwa naipenda sana zamani. Unajua mimi Whozu ni mshikaji wangu kwanza.
Si ndio?
Mshikaji wangu, mtu wangu wa karibu sana.
Hakika, yes.
Yes, kwa inawezekana ikawa ni mimi au si mimi.
Mm.
But mimi nafikiri mkiwa kwenye mahusiano mnashare vitu vingi sana.
For real.
Hilo alipingwa.
Siwezi kusema kwamba sijawahi kushare kitu kwa ex wangu. Yeah, nilivyomkuta navyo nilishare navyo. Sometimes hata za kwake unavaaga tu. Yeah.
Yeah.
Unajua mwanamke, yeah, unaweza ukapewa hata nini, hata lile bwanga lile ukalivaa mkongo kwako kwenye balcony.
Mm. Mapenzi ni upofu. Yeah.
Ndio.
Unajua kwa mkiwa wapenzi mnashare vitu vingi sana.
Eh. Hakika.
Kwa hiyo inawezekana, lakini but mimi sijui.
Mm.
Inawezekana ni sio mimi. Maana inawezekana ni kazi kabla ya kutoka sikuwa mimi.
Ah.
Si yeye sasa yeye ndo anajua. Kwa sababu yeye nafikiri ya kusema kwamba ni mimi. Inawezekana ni alivyotoka labda sikuwa mimi, mimi nikawa unajua.
Anajaribu kutuchanganya lakini
No, naelewa.
anajaribu kutuchanganya sisi. Mimi kwa kweli lakini pia kuna mtu akanitumia hapa akaniambia hivi, muulize Meja ile stunt yake ambayo walipull ya kufariki atakuja kurudia tena.
Ma ile sio stunt, ile ilitokea tu emergency. Haikuwaga stunt. Stunt noma nyinyi tukipanga stunt.
Mhm.
Yaani tukisema tupange stunt yani.
Yeah.
Inakuwaga noma sana.
Yeah.
Ila ile ilikuwa stunt ni moja, ilikuwa ni changamoto ambayo ilitokea. Lakini sasa ndio hivyo, unajua mkishakuwa watu ambao mnafuatiliwa, mnafahamika. Chochote kinachokuwa kiwe kizuri, kiwe kidogo, kiwe kikubwa, watu wanakipeleka viral, lazima kiondoke.
Hakika.
Mtu kama mimi, imagine, wewe mshikaji wangu, Rich mshikaji wangu, wewe mshikaji wangu, wewe mshikaji wangu, mshikaji wangu. Umesikia Meja ameanguka, amepata ajali Tabora sijui wapi, wewe ni lazima uwe iwe surprised kwako.
Sure.
Kwa hiyo unaona Meja amekuaje?
Yeah.
Kwa hiyo utajaribu kushare na watu wako wawili watatu.
Kabisa.
Jamani, Meja amepata changamoto hii inakuaje? Hem, tufanyeni namna, unajua. Ikajikuta imetembea tembea, mwisho wa siku ika take off. Kwa kila mtu akaona ile, lakini kwa sababu ukweli tunaujua sisi na unajua ukweli kumuelezea mtu ni kazi mpaka akuelewe.
Si ndio?
Mm.
Kwa hiyo si kila siku tutabaki tukisema haikuwa hivi, haikuwa hivi, lakini nilishabaki kwa watu mtu anaona kama ni stunt.
Inakutesa lakini hiyo kwenye life yako kwa sababu ilikuwa ni yani imepita zaidi hata miaka miwili katikati hapa.
Yeah.
Still bado inaendelea kukutesa ile kitu.
Ni muda mrefu. Sasa hivi kidogo nasahau.
Yeah.
Sinishakuwa inaweza nasahau yani. Yani nisipopata stories zile. Sio hata yani kuna au kama nikisikiza Wanga uwaga inanikumbushaga kwamba kulikuwa kuna moment fulani kabla hii nyimbo.
Mm. Sawa sawa.
Nisiposikilizaga ile nyimbo na nisipopigaga zile stories za mambo yale, uwaga niko hata miezi 5 6 sikumbuki kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Atakuja tena hapa Meja. Leo acha tumwache aende.
Si ndio?
Lakini si vibaya sana ukaitambulisha sana alafu DJ Sema akaichapa.
Yeah, bwana Asani amepona, tunawauliza amefanywa kitu gani? Asani huyu Asani ni mtoto.